Mwakilishi wa Simba akatua Kongo kwa mara nyingine tena. Haya ni zaidi ya mazungumzo ili kukamilisha usajili wa huyu Mpanzu. Na huyu mwamba anawindwa sana kinoma na wekundu wa Msimbazi wababe wa Kariakoo. Hadi sasa Elie Mpanzu bado hajajiunga na kambi ya AS Vita. Elie Mpanzu aliwaambia AS Vita kama wanahitaji kumbakisha basi wampe mshahara wa dola 10,000 kwa mwezi. AS Vita wamekataa kutoa mshahara huo. Chanzo changu cha taarifa kutoka Kongo kimeniambia kuwa walimshauri Elie Mpanzu asalie AS Vita ili akuze keli yake. Alikubali na kuomba AS Vita wamlipe kiasi cha dola 10,000 kwa mwezi. Hivyo baada ya AS Vita kushindwa kulipa kiasi hicho, Elie Mpanzu amekiambia chanzo hicho cha taarifa kuwa kwa sasa yupo tayari kuongea na klabu yoyote itakayohitaji huduma yake. Hii imekuwa ni advantage kwa Simba ambao Elie Mpanzu kawapa kipaumbele zaidi. Wawakilishi wa Simba wameenda kufanya mazungumzo binafsi na Elie Mpanzu, watakapokubaliana atasaini official contract mapema na kabla ya kufika ile siku ya Simba Day, basi rasmi inasadika kuwa atakuwa tayari ameshakwisha kutambulishwa kama mchezaji mpya wa klabu ya Simba. Na hii imetokea vipi? Hii imetokea baada ya kuonekana kuna uwezekano wa 100% kumkosa Kibu Denis, ambaye kwa sasa Kibu Denis amerudisha pesa zote za alizosaini contract na Simba. Hapo inamaanisha maana yake yupo katika harakati za mwisho kuweza kuvunja mkataba huo, ikiwemo ni hatua ya kuweza kurudisha pesa zote. Kwa hivyo kwa sasa wameona paki kinachofuata ni kumkosa Kibu Denis. Kwa hivyo wameongeza jitihada zote kuhakikisha dili lake linapatikana la Elie Mpanzu ili kusudi aweze kujiunga na wekundu wa Msimbazi katika msimu huu mpya wa mwaka 2024 2025. Kumbuka mashabiki wa klabu ya Simba na wao kuhusiana na Elie Mpanzu wameshakwisha kujiridhisha kwamba ni moja kati ya nyota ambao ni wa muhimu sana katika wekundu wa Msimbazi. Kwa hivyo hata wao wanaona ni muhimu aweze kutua ndani ya klabu hiyo, aweze kujiunga ili kusudi mambo yaweze kuwa vizuri sana katika msimu huu wa mwaka 2024 2025.